Roshaina, kama uliyosema hapo ni ya ukweli, basi hakuna sababu yoyote ya mimi kukusaliti wewe. Naanzaje kwa mfano? Eh? Roshaina, tena nakuahidi nitakupenda milele. Nitakuona wewe tu kwenye mboni zangu.
Kinachokuchekesha ni nini? Kipi kinachokuchekesha?
Aka. Nimefurahi tu. Hongera kwa kuoa.
Hivi mwanamke, hauna kazi ya kufanya hapa kijijini eh? Kazi kunifuatilia tu.
Naona umepata mke bure kabisa. Eh? Alafu ndo nini sasa kuwadanganya wenzio kwamba yule mpwa wako ni kigoli ihali ya kuwa ni mjamzito?
Mjamzito? Wataka kuniambia yule mjombangu ni mjamzito na hapa kijijini ana mwanaume?
Sasa mbona ushaharibu dawa za wenzio? Hivi zitafanya kazi kweli? Eh? Tena kuwa makini sana na huyu aliyekuja. Na yeye atabeba ujauzito muda sio mrefu.
Wewe. Hey. Yu mwenyewe. Kweli mimi mganga. Huyu ndugu zako nikutafuta. Eh? Kwa hiyo nisadiki kwamba mimi nilikuwa mganga. Maana mimi nilikuwa si mtu mdogo sasa hivi. Nimeweza kukuona. Wewe ndo mwenyewe nikitafutwa na ndugu zako. Kumbe siku zote wewe upo kijijini unipishana na watu tu, watu wanashindwa kukuona. Lakini mimi Tola Watolanga, nilivikitoka nilivikawa nganga, nimeweza kukuona. Kweli nisadiki kwamba mimi nilikawa nganga kweli kweli. Nyie kina Manungu, uganga munikinipa. Nimesadiki kwamba leo huyu mtu alikuwa anatafuta muda mrefu, lakini leo tumeweza kumuona. Sasa sikiliza, wewe leo nikupeleka nyumbani kwenu.
Wewe Tola vipi? Ushachanganyikiwa nini? Unaongea nini sasa?
Yaani wewe tena ndo mimi nichanganyikiwe. Wakati wewe unaonekana kabisa una akili za kawaida. Wewe tayari akili zako shikuchota. Yaani popote ilivyokawepo, yaani wewe huwezi kumuona mtu yeyote hapa kijijini. Lakini kumbe unaishi kila siku unapishana na watu tu. Unilalamika tu, okay amepotea, kaya nimepotea. Lakini huyu jini huyu alivyokukifanyia wewe, nami kudhulumu. Mungu ni mtume. Lakini leo umekutana na mtaalamu. Hakuna mganga kama mimi. Mikoba mimi nilisisha wazee. Wakina Biti Sefu Chimanungu mimi nilisisha mikoba. Mpaka sasa hivi nimekuwa msaada katika kijiji. Sasa mdogo wangu mimi nikusaidia leo. Mungu ni mtume, mimi nakusaidia. Leo nikurudisha kwa kakako Jafari Supu.
Oa, naona maisha shakupiga umeamua kwa nyambo sasa hivi au vipi? Naona ushakuwa taira hujitambui yani.
Yaani wewe ndio mimi taira, nimekuwa nyambu.
We taira?
Ama. Masikini eh. Hadi akili umekudhulumu. Yaani kabisa hata akili umeshindwa kuwa na akili kabisa kujitambua.
Wewe unajua ni mimi nani? Eh? Ulivyonijua mimi nani? Mimi sasa hivi nilikawa mganga. Na hichi nakiona mimi peke yangu. Hakuna mtu atakayeweza kukuona wewe. Kwa hiyo mimi naamua kukusaidia, ni kutoa katika dunia ya upotevu, ni kuweka katika macho ya watu waweze kukuona. Unaniona mimi mpumbavu eh? Wewe tayari ushakufanya mambo meusi. Sasa nakwambiaje? Mimi leo ninakusaidia, utake usitake, lazima nikupe kwa Jafari Super.
Oh.
Subiri, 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 subiri. Subiri. Wakina Biti Sefu Chimanungu, wakina Biti Sefu Chimanungu, wakina Biti Sefu Chimanungu. Haya. Ah, twende. Twende nikwambia.
Wanyache babu, niache, niache.
Wewe twende, acha ubishi. Yaani mtu anapoamua kukusaidia, usaidike. Wewe una siku ngapi hujamuona kakako? Familia yako niona siku ya ngapi toka ulipopotea? Eh?
Mwanangu ushakuwa mwendawazimu au vipi? Hebu niache bwana.
Wewe twende.
Acha hoteli yako.
Acha upuuzi, twende. Wewe siku zote ndugu zako wamekutafuta, unitoa roho kwa unatoa. Au sio kwa kula.
Karibuni dada zangu,
Asante.
ila naomba mnisamee kwa hiki kilichotokea. Mwasha ni shemeji yangu, ila alinikosea mengi sana, ndio maana sikutaka hata afike hapa nyumbani kwangu. Sasa sijui mnaweza mkanielezea kiufupi ilikuwaje?
Kwanza nianze kujitambulisha. Mimi naitwa Maira, natokea Dar es Salaam. Ni rafiki pia ni jirani wa ndugu yako, dada yako Mayasa. Huyu pia ni rafiki yangu anaitwa Neema, pia ni majirani. Kakaangu, kilichotuleta hapa, mdogo wako Mayasa ametudhulumu hela zetu za mchezo. Kipindi ambacho sisi tunakaribia kupokea, alituaga kuwa anaenda kijijini mara moja, na baada ya kuondoka tunashangaa miezi, siku zinazidi kwenda, hatumuoni. Tukipiga simu pia hazipatikani.
Tulitaka tujue shida nini, maana mume wake tukiongea naye huwa anatuzungusha sana.
Kweli hapa ni kwa kina Mayasa na mimi ni kaka yake. Mayasa kweli hapa alikuja. Baada ya kuja alipishana Kiswahili na wifi yake. Kuanzia hapo Mayasa sikumuona tena. Mayasa alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mnaona ule mwembe? Mayasa yuko pale. Na saa nyingine huwaga naisikia sauti ya Mayasa inatoka katika ule mwembe.
Mbona kama mambo ya kusadikika? Inawezekana vipi mtu kuwa kwenye mwembe na kusikika sauti yake?
Swali zuri dadangu. Ni watu wa mjini mnaulizaga maswali kisomo. Ni vizuri. Ili ninalokuambia wewe hata Mwasha nimemwambia. Ila Mwasha hakutaka kunielewa. Yeye anasikiliza maneno ya watu wa nje. Hapa kijijini sisi hatupendani, tunaishi tu. Na mdogo wangu anaitwa Kai. Pia amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Na dada yangu mkubwa anakaa kijiji cha pili huko. Ana mtoto wake mdogo. Pia amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa kweli dada zangu, mimi nina mtihani sana. Nina mtihani mkubwa sana ambao unanikabili.
Ko, ushawahi kufuatilia labda kutafiti ukajua chanzo au tatizo ni nini? Maana sio jambo la kawaida.
Ni kweli nimefuatilia sana. Na lile shimo unaliona pale, lile pale mtaalamu amekuja ameweka kinga zake, mafingo yake, lakini bado mambo yako pale pale dada zangu. Ila huyu mdogo wangu Kai, yeye ana mahusiano na jini.
Jini?
Tulia macho. Niache sasa mwenyewe. Niache. Tulia. Tulia. Tulia.
Oya, oya, oya wewe.
Tulia.
Hebu subirini kwa. Umemtoa wapi wewe?
Bado. Bado hujisema. Yaani mpaka utasema. Yaani hapo bado. Wewe usilika unabisha wewe. Kuna na mimi mtu mmoja nilikampuuzi eh? Si ndio wewe? Mimi sasa hivi nilikuwa mtaalamu. Nilikuwa mganga. Usi mlika mnanitafuta siku zote mnanitafuta aonekane. Sasa mimi nimemfumbua. Anikuja hapa unimuona mdogo wako. Si mdogo wako huyu?
Kwa shogangu huyo mkwe yuko wapi? Maana nimeingia humo ndani nikajua kalala, kumbe hayupo.
Huyo mkwe katoka hapa na mjomba kaenda huko. Sasa nilisikia kama wanaenda nyumbani kwa huyo mkwe.
Yaani nyumbani kwa shangazi.
Eh.
Ana maajabu.
Maajabu awe na yeye. Yeye jinsi alivyo, awe na maajabu.
Yote 9 10 ili hapa. Uko mjini tumeharibu kweli kweli. Aibu kuanzia nyumbani mpaka mtaani.
Shi. Hivi ulikuwa unatembea hata barabarani kweli?
Wewe uko barabarani unaweza kwenda? Nyumbani tu lile vibe lake. Uko nje. Hey.
Maana tumeanzaje kufeli? Mbona mimi sielewi? Kwa jinsi tulivyotulia kwenye ule mtihani.
Ah, mjomba.
Hivi Zuu, hapa nyumbani kwangu umefanya kama choo cha baa eh? Unaondoka bila kuaga na unarudi bila taarifa. Sasa niambie umefuata nini hapa?
Na mjomba jamani. Hata bila salamu tupeane hongera. Maana nimesikia umeoa, nimekuja kumuona shangazi.
Ungekuwa unataka yote heri hiyo, kwa nini uliondoka bila kuaga? Sasa nisikilize kitu kimoja. Naomba uingie ndani, uchukue kila chochote kilichokuwa chako na uondoke kwa mama yako mjini. Sitaki nikuone hapa.
Ha jamani mjomba, kwa hali ilivyokuwa hapa kijijini kweli ungekuwa wewe ungeweza hata kuaga. Lakini haya mambo mbona yanaongeleka?
Mima. Hiyo mimba ni ya nani?
Mimba?
Mimba? Mjomba. Mimi au umevurugwa huko ulikotoka?
Sasa naongea na nani hapa?
Mimi sina mimba. Mbona niko poa?
Acha kubishana na ukweli. Wewe una mimba kwa sababu kule kwenye dawa umeharibu dawa ya watu na umeonekana wewe ni mjamzito. Sasa unataka kukataa nini? Niambie hiyo mimba umepata wapi?
Mima, useme ukweli.
Zuu, mimi sina mimba, naitoa wapi?
Kwa nataka kubishana na ukweli. Nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani? Na kwa nini dawa ya watu iliharibika? Kuna mwanaume hapa kijijini una mahusiano nayo.
Mima, sema ukweli. Maana unajua mjini tushaharibu. Unataka na huku tuharibu eh?
Kumbe mjini mshaharibu huko eh? Na mtaki kusema. Usitake nikasirike. Unanijua.
Mjomba, takwambia lakini usinipige. Mjomba, hii mimba ni ya Manga.
Manga huyu huyu wa hapa kijijini.
Hey! Chereko chereko mwanangu kakua, chereko chereko mwanangu kakua, chereko chereko mwanangu kakua, chereko chereko mwanangu kakua. Hey! Hey! Mimi ndo naitwa Tola wa Tolanga, mtoto nze na badala juu kwanza tinguli tipu. Mzimu wa biti sefu shimanungu umenilisisha mimi uganga. Ukaniambia niwe nganga nije kwa mtetezi wa kijiji chote cha Kiegea hichi. Na kwa mfano mdogo nimeanza kufanya kazi, si mmemuona huyu? Anikepotea nikaona ndani gani huyu?
Ninarudisha. Kwa hiyo kijiji chote hakuna mchawi yeyote, hakuna jini yote atakaye kunisumbua. Nipe waganga, nipe mikoba na kina Biti Sefu Chimanungu, wakina Nzee Mandanda, wakina Nzee Chipelepete, wakina Nzee Libau, wamenipa uganga nije kuwa mtetezi, nije kuwa mkombozi. Na kwa kulifanya hilo mnanirudisha. Mnanirudisha. Huyu alikapotea katika mazingira ya kutatanisha, alivyochukuliwa kupelekwa ujinini huko. Kwa hiyo mimi nilivyokwenda ujinini, nimepambana sana na majini. Majini wanisulubika sana, wameniugua sana. Nimetumia ushujaa wangu wa uganga wangu nilikapona mizimu, nilirudisha. Huyu hapa mtu wenu. Huyu hapa mtu wenu. Wakina Biti Sefu Chimanungu, wakina Biti Sefu Chimanungu, wakina Biti Sefu.
Oe, jishikilie wewe. Tulia, tulia basi. Wewe unaona gani nimepotea? Eh? Wewe unaongea pumba gani wewe? Jamani, nisikilizeni mimi. Mpuzieni hii unyambo tu. Wewe umetumwa nini wewe?
Wewe si nzima wewe. Yaani wewe bado una akili zako za ujinini? Eh bwana wewe, mtu yeyote nilivyokapotea katika mazingira ya ujinini, wanakuwa wanatoa akili. Kwa hata huyu akili zake hizi sio akili zake. Kwa mimi nitamfanyia madawa huyu akili zitirudi. Lakini uchukua muda miezi 6 mpaka mwaka kurudisha akili. Na kwa kuthibitishia hilo, na kazi nimeanza kuifanya, tayari nisharudisha mtu wa kwanza. Mtu wa pili Maasa, dada yako. Usinitolee macho unanitumbulia kama unijui. Maana unazungumza naye mimi hapa. Mimi sio Tola. Huyu ni kina Biti Sefu Chimanungu. Ndio nazungumza nao. Wakina Nzee Libau, wakina Nzee Chipelepete, wakina Nzee Mandanda, wakina Nzee Tingilitipu, ndio nazungumza nao hapa. Sasa narudisha Maasa. Maasa leo narudisha. Kalete maji. Nikumbuke kalete maji.
Oya wewe, hapa utaondoka.
Au basi. Maji usichukue. Cha msingi okota mchanga wako kwa kutumia kiganja chako cha kushoto. Turudishe Maasa. Wewe si umezungumza Maasa alikapo katika mwembe? Mimi katika mwembe nitakwenda na nitarudisha Maasa. Na Maasa leo namuonyesha hapa hadharani. Na nitoa Maasa. Sasa hivi nikuja.
Oya wewe Tola, usiniletee uchale. Usiniletee uchale wewe.
Chukua basi huo mchanga, we msikilize, uchukue huo mchanga.
Unakaongea na mimi, unaongea na mizimu. Hapo Tolanga hayupo wala Tola hayupo. Hii ndio mizimu inizungumza. Dada yako nataka nisaidie. Sasa tunaimba nyimbo kina Biti Sefu Chimanungu. Ndivyo sema kina Biti Sefu, mnitikia wote Chimanungu. Tumeelewana? Tumeelewana? Wakina Biti Sefu. Wakina Biti Sefu.
Nafikiri naambia nitoke niende mbali, nafikiri mimi nina mpango wa kusubiria subiria mambo kijinga jinga. Hadi nimeshindwa kujua. Mtu umeleta watu wakae wasikize wanadai hela zao. Nasema ondoka ondoka. Ondoka ni nini sasa? Wewe lipa hela za watu. Kama dada yako yupo mtoe alipe hela za watu. Toka nafikiri nafikiria kukaa hapo. Vitu vingine vya kutumia tu akili. Tumia tu akili. Unafukuza fukuza tu mtu. Sasa yupo? Yupo mahakamani yupo. Nafikiri mna shida naye hata huyo changu na shida naye. Ya tutaonyeshana tu. Tutaonyeshana tu. Mimi nimeleta watu waje. Kero imenishinda. Watu wanadai hela zao kila siku. Hela zao, toa hela zao.
Mmesunju, mmenisusia. Kazi nifanye peke yangu. Kuimba tu mnashindwa kuitikia. Mimi nasusa.
Hapana kaka, usisuse.
Kaka, usisuse, njoo kwanza.
Njoo, njoo kwanza, njoo, njoo.
Yaani shida za wenyewe mnisumbue.
Hapana, tusamee kaka, tusamee.
Tusamee sisi kakaangu, tusamee.
Sasa mimi naimba mniitikia. Ndipo sema kina Biti Sefu mnatikia kinya Chimanungu.
Sawa, sawa. Sawa.
Sawa.
Wakina Biti Sefu.
Chimanungu.
Wakina Biti Sefu.
Chimanungu.
Nantoa Masa! Nantoa Masa! Masa nantoa. Huyu hapo yo. Huyu Masa. Masa huyo. Masa.
Mayasa.
Yesu Manungo. Msinsike. Msinsike. Mtikivyo mwatayuka sasa hivi. Hamwezi kunsika mpaka nipake dawa. Wakina biti zefu chimanungo, wakina biti zefu chimanungo, wakina biti zefu chimanungo, wakina biti zefu chimanungo. Wewe ndo jini, wewe ndo nimpoteza maasa. Unijileta mwenyewe. Leo umetimba. Leo ni akanyaga. Nilikuwa nikutafuta kwa muda mrefu sana. Unajifanya jini, wewe jini kwa nani?
Jamani, huyo sio jini, huyo ni mme wangu.
Uso jini kweli? Kweli uso jini, huyu binadamu huyu. Wakina biti sefu chimanungu, wakina biti sefu chimanungu, wakina biti sefu chimanungu.
Mtu kukaa kuangalia kusikiliza mtu nadai hela yake, wanadai hela zao, nimetoka nao mjini na kunifukuza na wajua wale watu, kero imezidi kuwa nyingi, wanadai hela zao. Kama mtu unaelewa. Mtu kuelewa mtu inakuwa ni jambo la msingi na la sekondari. Hapana. Dada, we dada, dada.
Kwema?
Yeah, kwema.
Bila shaka wewe ni mume wa Mayasa.
Ya, ndio mimi.
Lakini mbona uko mazingira haya? Vipi?
Se hapa nimetoka kwa huyo mpumbavu mmoja huko Jafari Super huyo. Jinga sana. Mimi nimefika pale nimetoka na majirani zangu wa nyumbani kwetu huko Dar es Salaam mjini huko, nafika pale mke wangu anadaiwa hela za michezo michezo, anadaiwa huko. Sasa nafika pale wanamdai mke wangu hela zake, anaanza kuniwakia, ondoka ondoka, ananifukuza kama vile sijui mwizi. Ondoka ondoka, sijui utaki. Hana akili kabisa yule. Atumie akili.
Yaani unataka kuniambia kwamba Jafari amekufukuza wewe uondoke?
Ndiyo kanifukuza. Mbona unacheka?
Hapana. Sina maana kama nakucheka kakaangu. Hivi unajua yule mkaka ana akili sana. Yaani kajua kabisa kwamba leo dada yake anakuja na mume mwenzio.
We.
Na ndio maana akakufukuza uondoke.
Yaani huyo mwanaume ambaye umesema amemuoa Mayasa mke wangu ndio yupo naye leo pale, anakuja naye leo.
Haujakosea. Na hivi ninavyoongea na wewe saa hii, ukiwasha hii pikipiki ukarudi nyumbani, kama hutamkuta mume mwenzio, nifanye mimi kitu chochote kile.
Sikiliza. Mimi nakuamini. Nakuamini sana na narudi. Kwa sababu last time uliniambia ya ukweli, dada mtu alikuja na kweli akaja. Na nikaenda nikaona. Sasa hivi narudi tena. Narudi.
Sawa, karibu.
Nageuza naenda. Sasa. Ngoja nirudi.